Management. We are thinking kama nchi ya kwamba kila mtu akinyamazishwa, chukua hii cheo, chukua ile, chukua ile. We are lying to ourselves that we are providing any solution for our country. We are not. When there is a defect in the structure of a building, you do not call a painter. You call a structural engineer, anaziba hiyo, anabomoa hapo, ana reinforce kwa sababu unataka security ya wale wako katika hiyo nyumba. We must not continue to spend all the time of our country in managing our politics when the bigger problem we have is Kenya, is economic problem. Na hiyo madeni yote nimewatajia, hii ndio ya kutatanisha nikimaliza. Nimewaambia Kenya for the last 8 months imekopa 1 trillion and we are borrowing around 4 billion shillings every day. Katika hiyo pesa, zile barabara zinaendelea kujengwa, pesa yake haiko hapo. Hiyo ni deni ingine tumechukua kando, inaitwa securitization, haiko hapo. Mkiona stadium zinajengwa Kenya, ile pesa nimetaja ya deni haiko hapo. Kuna deni ingine inaitwa Talanta Board ambayo imekopa hiyo pesa, iko kando. Mkiona program inaitwa NYOTA, National Youth Opportunity, National Youth Opportunity Towards Advancement, ile deni nimetaja, pesa haitoki hapo. Hiyo pesa ya NYOTA ni pesa ya World Bank, ni pesa ya Banki Kuu ya Dunia. Na kwa hivyo mimi ningeomba hata hii pesa Kenya inakopa mingi, kama World Bank wanatupea bilioni 5, si serikali ya Kenya ingeweka bilioni 5, wale youth wanapewa waongezeke maradufu, ama badala ya kupewa 50,000 wapewe hata 100,000 waanze biashara mzuri. And the things I am saying, I am not saying them against anyone or for anyone. I'm saying these things because tunaongea hapa vizuri. Nchi ya Kenya ikiingia shimo ya madeni, hiyo shimo hata.
All my days work, blood, sweat, and prayers. Came from the bottom, now I'm climbing stairs. Never lost hope, kept my soul alert. This my life, yeah, this my day's work. All my days work.